The 26 billion budget annually, hiyo imetosha kuhakikisha Nakuru iko na kila kitu. Ukienda hospitali iko na madawa, iko na diagnostic machine, access roads zimetengenezwa na si hata murram lami. Kutoka hapo mko na maji safi, kutoka hapo stima. Every homestead ya Nakuru County iko na stima, hata kama ni ya nyasi imewekwa stima. Kwa nini? Stima yote ile inagawa katika Kenya mzima inatoka wapi? Hapa Nakuru County. Sasa Her Excellency Governor amekula pesa yetu hiyo ya equitable shareable revenue yote, amekula pesa ya own source revenue yote. Kuna pesa inakuwa ya additional grants inaletwa na World Bank, inaletwa na other donors, yote amekula. Kuna pesa ingine inaitwa equalization fund inapeanwa kule, kunaonekana kuna ukame, hata hiyo amekula. Amekula pesa ya PWDs, amekula pesa ya disaster, amekula ya barabara, ya wagonjwa, ya kila mtu. War Memorial Hospital imekuwa Nakuru for the last 100 years. Susan akaingia within less than a year akafunga hiyo hospitali. After that akajenga nini? Hoteli yake. Alafu sasa anataka kuibomoa ili wawe na parking ya hiyo hotel. State House iko wapi? Mbele, si ni kweli? Ati anataka kuhamisha State House. Mtakubali? Ili hiyo hospitali ifunguliwe asubuhi na mapema ni kutoa hiyo pa. Mumeelewa hapo? Yes. Kufungua hiyo hospitali iko na 10 court orders. Ifunguliwe. Amekataa. Lakini yeye anaenda kuzalia wapi? Si anaenda kuzalia Amerika? Hakuna kitu inafanyi, no development in Nakuru County. Kwa hivyo Susan has misused the office. Si ni kweli? Yes. Misuse of public resources na abuse of power na serious economic crimes have been committed in her administration. Yes. Tupo pamoja? Yes. Serious economic crimes na wasting our energy. I'm happy that nyinyi mumeona sasa. The worst thing that one can do ni to repeat the same mistake. Si ni kweli? Yes. Sasa hatutachagua watu wa kukuja na mabriefcase. Hatujui ni wakina wametoka wapi. Si ni kweli? Tutachagua watu wetu kutoka wapi? Hapa Nakuru. Tujue pahali tunaweza wapata, isn't it?
Sasa sisi ndio tunakuomba, si wewe sasa, sisi. Toka huko na utoke mbio. Si ni ukweli? Juu sasa tukikaa pale tutaharibu maneno.
Ninakuomba madam, kwa roho safi, utangaze leo, usingoje. Sijui unaona?
Hata yeye asikize venye nasema naye afanye nini? Si ndio hivyo? Kwa sababu either hata ako kwa serikali, yeye anakosoa serikali na ako hapo kufanya hivyo, asimamie mwananchi. Wakati goons zinatumiwa, ni mwananchi anajengwa kweli? Ni kuumizwa anaumizwa. Wakati anasema watu wananyanyaswa, si anatetea mwananchi? Wakati anasema kuna land grabbing, si anasaidia mwananchi? So asikize.
Kwa hivyo tuangalie hiyo mambo ambayo tumesema kama Nakuru East, na nikuambia ya kwamba tumejaribu Nakuru East, na hivi karibuni atuambie pahali yako, si ndio?
Dawa ya mama.
Sikilizeni maneno ya chama. Sasa mimi hakuna pahali nimefungwa na anybody. Vile mtaniambia ndio tutae? Vile mtaniambia ndio tutae? Hata UDA ni nyinyi mliniambia? Si ni nyinyi mliniambia niingie UDA? Sasa mkiniambia nitoke, mniambie tuende hapa. Pahali mnaniambia ni nyinyi mtanipeleka? Si ni kweli? Yes. Tuko pamoja? Yes. Mumekubali? Yes. Lakini hii serikali ilitupeka heshima. Kuchaguliwa deputy majority leader Si alikuwa na wengine wengi, lakini akatupea Nakuru. Kwa hivyo hiyo tusisahau. Ndetiguo, tuko pamoja. Mimi tuko na nyinyi, si ni kweli?